Sanaa la Taifa. Awali nijitambulishe, naitwa Dr. Kedmon Mapana, ndio katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kabla ya yoyote nitaweza kuongea, lakini kipekee kabisa ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na imani kubwa na kuniteua kuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Na hii ndio session yangu ya kwanza kabisa na waandishi wa habari. Kuona nyinyi ni waandishi wa habari ambao mnaweza mkaweka historia na nyinyi kwamba ni wa kwanza kukutana na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, mtendaji mpya. Kwa hiyo ninawakaribisha sana hapa BASATA. Sasa nitakuwa tuna mambo mawili kama mlivyosikia kwenye utangulizi, lakini nitaongezea na moja la tatu kwa sababu ni session yangu ya kwanza na waandishi wa habari. Basi nadhani mngekuwa mnapenda kujua kupitia ninyi Watanzania wakafahamu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa na mimi kama nimekuja kama katibu mtendaji nimejipangaje, basi nitazungumza kwa ufupi tu katika hilo. Lakini kubwa kabisa katika falsafa ambayo tutakuwa nayo katika Baraza la Sanaa la Taifa ni ile falsafa ya wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kupitia wizara yetu na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ni kumwakilisha Rais kuhakikisha kwamba Watanzania wana furaha, wana faraja. Sasa kuwa na furaha na faraja ndipo unaweza kutumikia taifa lako kwa weledi, ukiwa hauna changamoto zozote, msongo wa mawazo. Lakini sasa sisi watu wa sanaa ndio mahali petu. Kwa hiyo kama Baraza la Sanaa la Taifa tutahakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na furaha na faraja wakati wote. Kwa sababu sanaa zetu ziko za aina mbali. Tutahakikisha kwamba matukio ya sanaa yanafanyika kwa weledi katika nchi yetu kote. Matamasha mbalimbali yatakuwa yanafanyika, matamasha ya ngoma, matamasha ya muziki wa dansi, matamasha ya bongo flava, matamasha ya tarabu, kuhakikisha kabisa kwamba hii miziki yote ambayo tumejaliwa, utajiri wa sanaa tulizonazo hapa nchini Tanzania tunazitumia ipasavyo. Lakini pia tutakuwa tunaibua matukio mengine makubwa. Kwa mfano kwenye sanaa za ufundi tutakuwa na exhibitions mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi ndio baraza kwamba tuhakikishe kwamba Watanzania wana furaha na faraja. Lakini sio kwenda hivyo tu, lakini kuhakikisha kwamba haya matukio pia yanaongeza uchumi kwa Watanzania, uchumi wa wasanii, ili kuhakikisha unapokuwa na faraja basi hata kama mfukoni kuna nini. Kwa hiyo kazi yetu kubwa Baraza la Sanaa la Taifa itakuwa ni kuhakikisha haya mambo yanatokea. Sasa niombe tu specifically niende kwenye mambo yale ambayo mlipata kwenye utangulizi. Tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2022, waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa mbunge alizindua pale Uwanja wa Taifa kamati mbalimbali. Lakini leo mimi niko kwenye kamati specifically, kamati ya kutafuta mdundo wa taifa. Na mimi Dr. Mapana kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa ndio mwenyekiti wa kamati ile ya kutafuta mdundo wa taifa. Kamati ile ina wajumbe 12. Sasa najua kulikuwa na maswali mengi sasa yanaendelea kwenye mitandao kwamba hii ni nini? Kuna kitu gani hapa? Au wizara inataka kurasimisha Bongo Flava, au inataka kurasimisha Singeli, au inataka kufanyaje? Huu mdundo wa taifa ni dhana nzima ya aina gani? Sasa mimi leo nimewaita waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, dhana ya serikali inasema inatafuta utambulisho, identity kwenye muziki. Ikipigwa hii wanasema hii inatoka Tanzania. Si maana ya kwamba miziki mingine inauawa, hapana. Lakini wanasema bwana, hapa kuna mdundo huu kutoka Tanzania. Sasa dhana ya mdundo yenyewe pia ni dhana pana. Ukizungumzia mdundo unazungumzia nini? Unazungumzia beat. Ukizungumzia mdundo unazungumzia sauti. Ukizungumzia mdundo unazungumzia rhythm, au tuna Kiswahili tunasema mkongosio. Kwa lugha rahisi kwamba je, tuna mkongosio wetu kama sisi wa Tanzania. Sasa ukijumlisha kwamba Tanzania tuna vionjo viko vingi, lakini lengo hapa la serikali ni kwamba namna gani wataalamu wetu katika nchi ya Tanzania, maproducer, ma DJ, waimbaji, wanataaluma Wanaweza wakakaa pamoja kwenye laboratory wakafanya utafiti na kusema kwamba jamani, tuna makabila zaidi ya 120, tuna midundo na mirindimo, vionjo mbalimbali, namna gani tunavileta hivi kwa pamoja na kuweza kutengeneza kitu ambacho tunasema kwamba okay, hii ikipigwa, mdundo mmoja ukipigwa, basi hii itakuwa ni identity ya taifa. Lakini watu wanaruhusiwa, Watanzania pia wanamuziki wengine watautumia huo mdundo katika kutengeneza variation nyingine za muziki. Manake kwamba hata huo mdundo pia unaweza ukatumika kwenye singeli, huo mdundo unaweza ukatumika kwenye makwaya makanisani, huo mdundo unaweza ukatumika kwenye muziki wa dansi, huo mdundo wanaweza wakautumia mahali popote. Lakini je, hiki kionjo je, kinaweza kuwa identity ya Tanzania? Hili ndio lengo la serikali. Kwa hiyo hata hivyo vionjo vya miziki mingine inayosababisha, lakini lengo kubwa ni kuvileta vyote kwa pamoja, tukachakata kwamba hili linawezekana, ili sasa mdundo huu uwe hapa nchini Tanzania, lakini unapotoka nje ya Tanzania unakwenda duniani huko, unakwenda Europe, unakwenda Marekani, unaweza ukatoka pale ukajivunia kwamba ala, kumbe huu mdundo ni mdundo wa Tanzania. Kwa hiyo concept zima iko hivyo, na kama kutakuwa na maswali baadaye tunaweza tuka engage. Lakini la pili ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia leo kwa ufupi tu ni kwamba pia hiyo tarehe 19 waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo pia alizindua kampeni inaitwa Sensabika. Sasa Sensabika, unajua hilo neno kwamba kuna sensa, lakini kila mtu atakuwa kuhesabika, atakuwa kuhesabiwa, nenda ukahesabiwe au unatakiwa kuhesabiwa. Kwa hiyo wakachakata kama wizara, wakaja na hiyo hashtag ya Sensabika. Sasa kwa sababu sisi katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio mahali ambapo kuna wabunifu. Kwa hiyo hiyo ikawa imebuniwa, lakini lengo pia ilikuwa ni sisi kama wizara na hasa kama Baraza la Sanaa la Taifa, ni namna gani sasa wasanii wanaweza wakatunga nyimbo mbalimbali, wachoraji, watu wa sanaa za ufundi wanaweza wakabuni, watu wa katuni wakafanya logos na nini, lakini lengo kubwa hapa kabisa ni kutumia sanaa zetu kuhamasisha watu wakahesabiwe au wajitokeze siku hiyo kuhesabiwa. Na kuhesabiwa huku sio kwamba unatoka kituo kimoja unakwenda kuhesabiwa kituo kingine, hapana, ila unakuwa pale pale nyumbani kwako ndipo utakapokwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo lengo kubwa hapa dhana hii ni kuwahamasisha Watanzania kupitia sanaa zetu wajitokeze, kwa watunge nyimbo, lakini katika swala zima la ku create awareness. Na ndio maana juzi juzi tukiwa pale Dodoma kwenye uzinduzi wa tamasha moja la muziki wa Chigogo, kama mliona, tulianzisha hiyo harambee ya kwamba sasa jamani, kila Mtanzania ana wajibu ya tarehe 23 ya mwezi wa 8 kwenda kusensabika. Na ndio maana rais wetu juzi juzi alisema ushujaa wa Mtanzania ni kusensabika. Ndivyo tulikuwa na kionjo kile, tunakwenda ale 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 sensabika, ale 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 sensabika. Kwa hiyo hii ni moto wetu ambao tunataka kila Mtanzania aweze kuona tarehe 23 ni siku muhimu sana. Lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa ni kuhamasisha wasanii kuweza kupeleka hii elimu kwa Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba kama kuna maswali.
Mwenye swali jamani? Kuna mtu mwenye swali?
Basi mambo yangu ni mazuri, nawashukuruni sana.
Hamna swali au wewe unataka kuuliza?
Dokta, kwenye samani, kwenye hiyo wasanii kutunga
Kina Diamond wako airport wanazuiliwa kwa sababu ya hiki kibali ni cha dharura.
nyimbo ambazo zitaendana na sensa ili kuhamasisha, labda pengine mpaka sasa hivi hatua
Peni hapa nyeusi, yes.
Ni nini hiyo?
imefikia wapi au na akina nani pengine wamejitokeza
Nataka kufanyaje?
Cha kusafiri, wanasafiri kwenda,
kutengeneza nyimbo
Na saini wapi?
unasaini hapa
kwa ajili ya kuhamasisha sensa,
Kidogo tu, dakika moja. Basi.
tayari.
au ni msanii yeyote akihisi basi anaweza kutunga wimbo wake?
Hapa ni wasanii kusensabika, ni kampeni kwamba msanii binafsi, hata wewe mwandishi wa habari, kama wewe pia unajua kuimba, Unaweza ukafanya kitu, rekodi kitu chako pale, pakia kwenye Instagram yako, pakia, sambaza kwenye WhatsApp. Lengo letu kubwa kwamba kila Mtanzania awende asensabike. Kwa hiyo ndio dhana kubwa. Kwa hiyo hata wewe kama ni unaweza kuimba, imba. Kwa hiyo hii ni harambee au ni kampeni ya kitaifa. Kila mtu ana wajibu huo.
Naitwa Richard Bukos wa Global TV.
Eh?
Naitwa Richard Bukos Global TV pamoja na Global Publishers.
Karibu Richard.
Swali langu liko upande wa mdundo wa muziki. Kuna nchi zingine zinakuwa na muziki mmoja tu, labda ni reggae, wao ni reggae tu. Au kuna sehemu nyingine kama ni taarabu, ni taarabu tu. Lakini sisi tuna miziki mingi, tuna taarabu, tuna singeli, tuna nini. Sasa mdundo huo utapitia katika muziki gani labda? Maana tukisema mdundo huo uwe upande wa singeli, watu wa taarabu tutakuwa tumewatenga, labda ukiwa upande fulani watu wa muziki fulani tutakuwa tumewatenga. Na labda mdundo huo pia umehusisha ngoma za asili au ni hizo ngoma za kisasa peke yake? Ni hilo swali langu.
Haya, asante sana. Nadhani swali lako nililijibu vizuri tu kuanzia mwanzo. Tulisema kwamba Wasingeli itabakia singeli, lakini hapa tunachotengeneza mdundo wa taifa, tunakuja na mdundo.